Ebana, hii ni moja kati ya video ambazo zimekuwa ni tofauti kidogo kutoka huko nchini Kenya pamoja na Tanzania. Diamond Platnumz hapa akiwa anaelekea Kenya na huko nchini Kenya hapa alikuwa Eric Omondi pamoja na Willy Paul. Yaani kwa kifupi ni kwamba Willy Paul anajaribu kuiga mapigo ya kwake Diamond Platnumz. Ikiwa ni siku kadhaa zilizopita huko nchini Kenya, lawama nyingi sana zilikuwa zinakwenda kwake Diamond Platnumz, lakini bado aliwapa onyo kali na akawapa fundisho kwamba angalau jifunzeni kwa yale ambayo hamuyafanyi, basi mwanze kuyafanya, na mwisho wa siku ndiyo mambo mazuri yanaweza yakaanza kuja. Tofauti na hapo basi kuna mengi ambayo yatakuwa mkilalamika siku hadi siku. Sasa naona kwamba Willy Paul kwa hivi sasa ameamua sasa kushindana ile rasmi kwamba okay, ukipanda helikopta mimi nitapanda helikopta, ukipanda ndege na mimi nitapanda ndege mpaka mwisho wa siku pale pesa itakapopatikana. Hii ni kwake Diamond Platnumz baada ya kutangaza kwamba anaenda huko nchini Kenya katika siku hii ya leo, na siku hii ya leo pia Eric Omondi pamoja na mwamba Willy Paul basi amezidi kuonyesha umwamba kulingana na kile ambacho amekuwa akikifanya na kukihitaji siku za nyuma kidogo, kwamba kushindana na Diamond Platnumz amehisi kwamba ndio njia rahisi ya kutoboa kwenda international. La hasha. Sasa mimi naweza nikasema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo labda vinaweza vikaleta impact katika mziki wa Kenya, au labda vinaweza vikaleta impact kutoka katika mziki wa Tanzania, au ikawa ni ujumbe kwa Diamond Platnumz kwamba hata hivi vitu sisi bana tunaweza kuvifanya. Yani ilikuwa inahitaji kwamba Willy Paul apate management, Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz ndio aweze kumfikia Diamond Platnumz na afanye mziki wa international, sio huu wa bla bla ambao alikuwa anaufanya. Basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.